Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utapata yale mastori ya kijanja ndani lakini na nje ya Bongo. So ili uwe wa kwanza na ili uwe mjanja wa tauni, usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako katika chaneli yako pendwa kabisa. Tunafahamu siku zote bwana, mapenzi yanasababisha vitu vingi sana mpaka watu kufikia kutoelewana, lakini kugombana. Lakini pia tunajua siku zote mapenzi yanaua, lakini pia mapenzi usisahau pia ni tiba, inaweza ikaponya, lakini pia inaweza ikakufanya ukaugua zaidi. Ndivyo ambavyo unavyoweza kusema hivyo, kwa sababu tunaona kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na kuna mafumbo mengi sana ambayo yanaendelea kwa mwanadada Tanasha Donna kutoka kipande kile cha Kenya, ambapo sasa kuna maneno ameyaongea na watu waka remind na kusema kwamba maneno hayo anaambiwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo akaweza kumchana kwa kumwambia kwamba amemwambia kwamba don't shit where you eat, never ends well. Ebana, ninajua kabisa nyie ni wazungu wazuri kuliko mimi, lakini mimi nitajaribu kukwambia tu kile ambacho hapo amemaanisha, ambapo amemaanisha usiharibu ama usibeze sehemu ambayo imekufanya wewe, ama sehemu ambayo wewe unakula, au sehemu ambayo wewe unapata riziki ya pesa au kitu chochote, halafu baadaye ile sehemu ukaenda kuifanyia manjegete, ukaenda kuifanyia kitu kibaya, basi ujue wewe hautakuwa na mwisho mzuri. Ambapo watu kauli hiyo wamechukulia moja moja mpaka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutembea na Tanasha Donna, ameweza kumzalisha, ameweza kumfanyia vitu vingi, lakini mwisho wa siku amemwacha na kumwacha Solenda mba, na akamwambia kimafumbo kwamba asisahau sehemu ambayo alikuwa yupo kwa Tanasha Donna, ambapo alikuwa anapata kila kitu, lakini akaweza kusaliti na kumtupilia mbali kwa kosa moja tu. Watu wengi wameenda viral na watu wengi wakimtetea Tanasha Donna kwamba ni mwanamke mwenye tabia nzuri na mwanamke ambaye ni sahihi kabisa kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini tu kitu kinachotokea ni kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz siku zote tunajua ana matatizo mengi sana, na matatizo yake hayatokani kwa sababu tu yeye ana matatizo, ni kutokana na ustaa aliokuwa nao, akionekana kwamba anapendwa na wanawake wengi sana, na kila mtu akitamani kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na jina alilokuwa nalo na kutokana na hadhi aliyokuwa nayo. Hivyo kwake inamtia jeuri kubwa sana na kuweza kufanya maamuzi yoyote yale ambayo yeye anayasikia au anajisikia na kuwagaia maumivu watu wengine. Na ndio maana Tanasha Donna akasema asiishie hapo, bali akaamua aweze kumrekebisha mtu mzima Diamond Platnumz kwamba asisahau sehemu ambayo yeye anaenda kula au sehemu ambayo yeye inamgaia riziki akaiharibu, lazima uwe na mwisho mbaya. Na siku zote ni kweli bwana, what goes around comes around. Ndivyo watu wahanga wanavyosema kwamba unachomfanyia ndicho hicho hicho utakachofanyiwa. Na haya ni maneno ambayo yanaambatana kabisa na usemi wa mwanadada kipande cha Kenya Tanasha Donna, ambapo Tanasha Donna bwana ni mwanadada ambaye anapendwa na watu wengi. Hauwezi kusema eti Tanasha Donna hapendwi. Hapo utakuwa wewe unajidanganya wewe pamoja na nafsi yako. Ila tu unachotakiwa kujua ni kwamba mwanadada Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ni ndoto ya wanaume wengi. Kila mwanaume anatamani kuwa na Tanasha Donna. Ukiachana na uzuri wake, ukiachana na kila kitu ama kipaji ama nini, Tanasha Donna ni mwanamke mstaarabu sana ambaye kila mtu hutaka kuwa naye karibu katika mahusiano. Lakini watu wengi wanashangazwa, kitu gani kiliweza kuhappen, kitu gani kiliweza kutokea mpaka mahusiano ya Diamond Platnumz kuweza kufa dhidi ya Tanasha Donna, kitu ambacho ni swali kubwa sana na swali zito sana ambalo mpaka leo halijawahi kupatiwa majibu. Tuliona Zari the Boss Lady wakati wameachana na Diamond Platnumz. Zari alikuwa muwazi na kuweka kila kitu hadharani, kitu gani ambacho kili happen ama kitu gani ambacho kilitokea mpaka wakaweza kuterminate, kwa sababu tuliona kabisa ilikuwa ni siku ya birthday, ilikuwa siku ya Valentine Day ambapo Zari the Boss Lady aliweza kuposti ua jeusi na kuongea vitu vingi sana kwamba termination nini, yani vitu vingi sana aliweza kuongea ambavyo ilionekana kwamba kama vile Zari the Boss Lady ndiye aliyemwacha mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini ile bado haikutosha, Tanasha Donna alienda BBC na kuongea mambo kibao na kusema kwamba sijui Diamond Platnumz ni mwanamume ambaye hajatulia. Zari the Boss Lady alikuwa anampa heshima yake, lakini mwisho wa siku akawa anabaki na maumivu kwa sababu alikuwa haelewi kitu gani ambacho Tanasha Donna, hata kitu ambacho Zari the Boss Lady anakitaka. Na ndio maana Zari the Boss Lady aliamua kuondoka kwa sababu alimwambia Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajielewi wala nini. Lakini baada ya hapo bwana, kilichoendelea maana yake ni bifu zito kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambapo ugomvi huo umeweza kwenda kwa muda mrefu sana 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 sana. Lakini bwana, unaambiwa maadui wa jana ndio marafiki wa leo, lakini marafiki wa jana ndio maadui wa kesho, kwa sababu tumeona baada ya sekeseke lote hilo lilotokea, lakini baadaye watu hawa wameweza kukaa chini na kuweza kupatana. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kupatana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho kimekuwa ni jambo kubwa na jambo ambalo watu wengi wamelipenda sana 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 sana. Kwa sababu hakuna mtu aliyotegemea kwamba Zari the Boss Lady angeweza kupatana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hicho kimetokea na kimeendelea kutokea na mpaka sasa hivi kuonekana kwamba wapo karibu kabisa, na mpaka kufikia hatua wakaweza kuchangiana hela ya kununua gari. Mambo kibao yakaendelea, ambapo watu wengi wakawa wanasifia sana kitendo cha Zari the Boss Lady kuwa karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo vikazushwa vitu vingi sana na kuonekana kwamba inawezekana baadaye hawa watu wakaja kurudiana. Lakini bwana Tanasha Donna ni mwanamke ambaye pia siku zote uko makini sana katika maisha yake, lakini inaelekea kwa sasa hivi hayupo sawa na kuna vitu vinamsumbua, ambapo pia aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram mambo mazito sana ambayo pia alikuwa yanahusu nyimbo yake ambayo ilipata viwa zaidi ya milioni 1.5 kwa mwezi mmoja, na akizungumzia kwamba kwake hilo si jambo dogo, bali ni maendeleo makubwa sana ambayo ameyapata na hawezi kuamini katika maisha yake. Lakini pia akizidi kuzungumzia kwamba yeye ni mama na ameachwa na watoto lakini anawalea mwenyewe, lakini pia hata katika kazi zake hakuna mtu yeyote anayemsaidia, management ni yeye mwenyewe. Maana yake akatoe hela akarekodi nyimbo, lakini pia akatoe hela akashuti video, lakini pia awe na watu ambao wanaweza kumshauri kuhusu nyimbo kwamba hii ni mbaya au hii ni nzuri. Basi utaona kabisa Tanasha Donna ni baba ndio mama wa Naseeb Junior.
ambapo mambo mengi yameweza kuhappen, lakini naomba kwa leo mimi niishie hapa. Basi mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante.